Kaka Kevi, hebu fikiria umekaa zako na kisimu chako cha 200,000, sio 150,000.
Naam. Ndio.
Kazi yako wewe unabonyeza kila baada ya masaa 24 pa, unabonyeza tena pa, alafu unaambiwa kwa kubonyeza tu hivyo unakuwa unatengeneza coin.
Ndio.
Alafu hiyo coin siku inazinduliwa, yani inalistiwa, yani kwenye exchange huko inakuwa milioni 800. Yani wewe unakula milioni 800 kwa coin hii kwa kubonyeza tu hivi kwenye simu hivi pa.
Yani napata milioni 800 kwa sababu kisa jana nilibonyeza.
800. Eh, jana ulibonyeza na ukabonyeza tena na ukabonyeza na ukawaambia na wanao wabonyeze, yani kila baada ya masaa 24 unakula milioni 800 kwa kila coin. Eh, kwa sababu Sikia nikwambie sasa.
Utaratibu gani?
Hiyo tarehe 20 hiyo. Tarehe 20 kuna wanangu wana Pi 10, 20, wameshaanza kupiga simu, wanaagiza mabrabas, wanataka viwanja Mbezi Beach kule.
Acha basi.
Mwamba alikuwa na kisimu cha 200,000 huko zake huko Nyanchubya sijui huko.
Eh?
Tarehe 20, yani Alhamisi ya wiki ijayo.
Tarehe 20.
Watu wameshaanza kuweka oda ya magari, mabrabas, manini, ma V8.
Kwani tarehe 20 kinatokea nini? Kuna nini? Mbona tarehe 20? Kwa sababu nasikia sana tarehe 20, unaona watu wanaongelea sana tarehe 20. Kuna nini tarehe 20?
Nasikia Pi mwanangu inaingia, yani inaingia live, yani zile milioni 800 800 zile watu ndo wanapewa sasa, wanaenda kuzitumia mwanangu.
Okay, ndio maana kuna jamaa wangu alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Oh, uko unanicheka sana. Sasa yao yao yamekuwa oh 2019 isikusema scam. Sijui nini, sasa hizi watu wananiambia nawezaje nikafanya KYC. Kumbe tarehe 20."
Tarehe 20, hata sikia. Hiyo wewe bwana, mtu anakuambia ulikuwa mimi nimepigiwa simu ananiulizia nani Jiwago ni shilingi ngapi? Eh, ana Pi 10 kwa sababu yeye anaamini Pi 10 ni bilioni 8. Ushaelewa, si Pi moja milioni 800?
Ndio.
Kwa hiyo Pi 10 bilioni 8.
Ndio.
Kwa hiyo anataka achukue tu kama 0.5 Pi pale achukue Brabus, alafu amepiga simu, amepiga simu dalali kule Mbezi Beach kule. Anasema anataka plot ya kama eka moja na bilioni 2.
Beach plot. Eh.
Hiyo ama nikwambie kitu mwanangu. Tuache masiala. Hata kama utajaliwa kupata mtu ambaye ana akili mbovu, ambaye hajielewi, basi usiombe kuwa na watu kama hawa.
Ndio. Ndio.
Mimi nakwambia,
Ujinga ina extent yake.
Mimi nakwambia kuna ujinga, kuna upumbavu, alafu kuna uzombi.
Ujinga Pro Max.
Ehe, sasa huu uzombi ndo wapo kwa watu wa Pi sasa. Yaani mwamba amekaa sasa hivi anasikia tarehe 20 anakuwa trilionea, anakuwa bilionea, yaani watu wamekaa wanafurahi kabisa yani. Guys, kama kawaida, kama juzi tu, kama tulivyosema jana, sisi yetu macho. Ila katika dunia hii, dunia hii, hata kama ya Mungu mengi, hilo haliwezi kuwa kati ya listi ya mengi ya Mungu.
Mengi afu na Watanzania.
Yaani haya ni ya Tanzania. Yaani ya Mungu mengi, ila haya katika haya ya Mungu mengi, ili haliwezi kuwa mojawapo.
Yaani unajua tatizo kubwa la Watanzania kama tulivyoongea jana. Elimu.
Elimu hamna.
Elimu. Na ukiachana elimu hamna, ule utayari wa kuipata hiyo elimu ambayo hawana ni issue.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa, kumbuka walisema Pi ni barter trade. Haitakuwa exchangeable sio whatever whatever.
Kwamba walikuwa wanamaanisha kwamba kama wanabadilishana goods for goods na Pi.
Sasa hiyo ni biashara ya karne sijui ya ngapi, unaanza kuileta karne ya 20 leo hiyo unifanyie barter trade mimi nipeleke wapi? Alafu sasa alafu eti hiyo barter trade uingize kwenye mainstream. Alafu uzombi mwingine ambao nimeuona ni watu kusema kwamba eti hata Bitcoin ilianza hivyo. Hey, Bitcoin waligawa bure.
Wewe umesikia?
Wewe ulisikia wapi? Alafu sasa kitu kingine, watu ambao huamini kwamba watu hawafikirii.
Ndio.
Pi inalistiwa kwenye exchange kadhaa. Probably hiyo tarehe 20 kama watailist. Wakilist, which means kuna watu zaidi ya milioni ambao wana Pi 20, 30, 40. Let's say tuseme tu kuna Pi milioni 100 tu kwa watu. Pi milioni 100 tu.
Ndio.
Kama kutakuwa na Pi milioni 100 zikiingia sokoni, maana yake unachukua ile GDP ile ya China na USA ndo kwa pamoja ndo sawasawa na volume ya Pi milioni 100 katika hali ya kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani leo hii pesa zote zinazo circulate USA na China ziingie kwenye Pi kwa mara moja, afu wazigawe bure yani. Shwa!
Wazipate mapioneer.
Ah, yani I make sense.
Haiwezi kabisa.
Logic haipo.
Haipo.
Alafu kitu kingine ambacho natakiwa ujue, hiyo tarehe 20 kama wakilist, Maana yake watu wengi sana wataenda kufanyaje? Kuuza.
Wataenda kuuza.
Si ndio?
Ndio.
Hiyo sell off ambayo itatokea hapo nategemea itakuwaje?
Yaani hiyo dampo hiyo haijawahi kutokea. Na yaani unajua bwana, hivi vitu haviwezekani.
Yaani hai make sense.
Hivi haviwezekani.
Watu wanapiga simu eti kaka nataka nije nijenge hoteli Dar sasa.
Hamna logic, logic hakuna.
Hivi logic ya hamna. Mkuu, logic ya hamna. Alafu sasa kitu cha ajabu.
Nikapasua na meza, logic hakuna.
Alafu kitu cha ajabu, mtu anasemaje? Ah, Trump kaingia kwenye urais mwezi mmoja tu finalist hiyo. Sasa Trump mwenyewe hata Pi haijui kwanza.
Sasa huyu mwamba ni noma.
Yaani anahusika vipi jamani?
Anahusikaje?
Yaani watu, ila mimi nimeamini kuna ujinga, kuna upumbavu, alafu kuna uzombi.
Ndio.
Huu ni uzombi Pro Max.
Hivi na nchi zingine mambo yako hivi, kwa sababu mimi naona kama au hatufahamu au ni kama
Wapo wajinga. Ndio maana mimi unajua katika kitu kimoja ambacho mimi sikiamini, wanasema kwamba kitu akifanya mzungu basi ndio sawa sawa.
ndio.
Mbona kwa mfano mimi nilikuwa South Africa last month.
Ndio.
Nilikuwa na training na watu wengi sana na wazungu wakiwemo.
Ndio.
Hawaelewi vitu vingi ni vigeni.
Ndio. Unashangaa yani hii inakuwaje?
Yeye wanashangaa kabisa hii ni kitu gani?
Hii inakuwaje?
Exactly.
Ndio.
Kwa yani katika vitu ambavyo mimi niko hapa tarehe 20 next week.
Ndio.
Yaani hata kama Pi itakuwa listed basi itakuwa ni 0 point something.
Ndio.
Alafu kitu kingine ambacho watu hawajui, yaani possibility ya kuwaruhusu watu eti Pi walizokuwa wanazimaini bure waende wakaziuze kwenye ma exchange, hiyo possibility ni ndogo sana.
Ndio. That's not,
Yaani there is no free money in the city bro, hamna pesa ya bure.
yeah, for real.
Na hata kama ingekuwa wanafanya airdrop, wange budget kiasi fulani cha airdrop ndio kiweze kuletwa. Watu kitu ambacho hawaelewi, wanafikiri Pi mwanangu, yani ni kama madini unayachukua unaenda kuyauza watu watengeneze kitu fulani.
Yes. Unajua Pi wenyewe walivyokuwa wameuleta ule mradi, kwanza walikuwa wanawashawishi watu kwamba this, yani hii imekuja kitofauti.
Which sasa kitofauti chake ambacho mimi nakiona kitofauti katika engo ipi?
Hii imekuja kitofauti.
Kwa sababu najua tukizungumzia katika economic point of view, hata kama utaweka utofauti lazima ubalance kitu cha supply and demand.
Ndio. Sahihi kabisa.
Sasa utofauti ambao wameleta ni kwa sababu kama consensus mechanism anatumia Stellar, utofauti wao ni upi?
Ndio.
Kugawa Pi za bure. Alafu sasa kitu kibaya ni kwamba jamani wajanja, kwa sababu waliweka ile catch ya $3 dola 314, walijua kabisa yani manubu watakuwa wengi sana wataenda pale, kwa sababu wanaamini itakuwa ni bure ile coin.
Yes. Yes, inavutia.
Unaona? Lakini mimi I'm telling you the truth.
Yes. Yeah.
Yani I'm telling you the truth with my knowledge ambayo ninayo kwenye cryptocurrency.
Ndio.
Never in my dead body Pi itaenda kuwa listed kwa dola 300,000.
Haiwezi kutokea.
Yani haitakuja kutokea kitu haipo.
Kwa mantiki gani?
I make sense. That thing is never gonna happen. Na mimi hapa watu wana comment kwenye videos zilizopita kwamba utalia tarehe 20.
Wewe unajua sijui.
Nyinyi ndio mtalia. Yaani wewe umekaa na kisimu chako cha 120,000 na uvivu uvivu wako maskini ya Mungu, unakaa unategemea eti tarehe 20 papo unakuwa bilionea, unaenda kununua Brabus, unaenda kununua kiwanja. Acheni ujinga, cryptocurrencies haziko hivyo. Huu sio ujinga, hata huu ni uzombi.
Kuna mtu asubuhi alikuwa anasema, haya yao yamekuwa, tulikuwa tunahesabu siku sana bila matumaini. Sasa leo hatimaye wameusema ukweli, wametusaidia sana. Zimebaki siku 7.
Siku 7.
Na wanapongezana, shukrani sijui nani nani. Aisee, asante sana.
Kwa kunionyesha fursa. Sijui na nini.
Yani a lot of vitu.
Mimi nakwambia sasa ndio uamini kwamba ukitaka kujua kwamba dunia yetu sisi inahitaji sana kitu cha yani elimu ni kitu ambacho kinahitajika sana. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
For real. For real.
Sasa hii ndio inaonyesha. Wewe imagine kama kuna mtu alikuwa amekaa pale, yani ndio anategemea kabisa kwamba tarehe 20 mwanangu mimi bilionea, anapiga simu anaanza kuoda viwanja. Yaani sasa na mtu yule ambaye alikuwa anaweka kibubu, hajui ana shilingi ngapi, ana matumaini kwamba kibubu changu kitakuwa hela nyingi,
Na the bad side ni kwamba unampigia hata yule aliyekuwa anakudai nitakulipa tarehe 20.
nitakulipa tarehe 20. Tarehe 20 moja kuvunja kibubu mwanangu kina 10,000.
Utakamatika. Na
Eh bwana, hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana.
yaani kwa kweli sana.
Eh bwana, knowledge ni kitu cha msingi sana, lakini anyway, sisi tunaweka hii video kama kuwakumbusha watu.
Yes, tunadhani tuitunze.
Tunawakumbusha watu tarehe 20 tuko live.
Yes. Yes.
Tarehe 20 tutakuwa live.
Yaani hii video tutaiweka kwenye safe folder kabisa.
Kwa sababu ehe kabisa.
Special for tarehe 20 tutaitunza.
Ehe. Wanasema tarehe 20 itakuwa saa ngapi? Saa 2 asubuhi.
Saa 2 ilikuwa ni 8 kwa UTC, time UTC ile GMT.
UTC.
Yes.
Itakuwa ni nadhani itakuwa ni saa 5, saa 2,
Nadhani itakuwa kama huku itakuwa kama saa 5 asubuhi if I'm not mistaken.
saa 5 asubuhi. Tutakuwa live.
Yes, of course. Hapa hapa, yes.
Tunashuhudia jinsi Pi inakuwa inasoma 300,000 dola, watu waenda kanunue magari, wakanunue party kule beach.
Yes. Yes. Yes.
Ila huo.
Tuwaelekeze showroom zilipo.
La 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 la, hii ni hatari, ni hatari, ni hatari sana, ni hatari sana.
Tutawaelekeza showroom zilipo waende
Kwa kweli. Lakini all in all, tunasema tu shule ni muhimu na hakuna hela ya bure na hakuna free lunch in the city.
Yes. Yeah. Yeah.
Hakuna ya Mungu mengi kwenye logic.
Yes. Nadhani yani watu waache kuweka imani kwenye biashara, watumie logic.
Exactly, kwa sababu Mungu hata kama ukisema Mungu ashakupa utashi wa kufikiri.
Yes. Yes.
1 jumlisha 1 ni ngapi?
Ni mbili.
2. Wewe unaambiwa 1 jumlisha 1 ni 15, unasema bwana ya Mungu mengi huwezi kujua, moja jumlisha safari itakuwa 15.
Yes.
Logic kutoka wapi?
Watu wanaweka imani. Watu wanaweka hisia kwenye biashara.
Mwanangu kama alafu imagine hawa watu ni baba zao watoto wa watu, ni mama watoto wa watu, ni wajomba watu wa watu, wengine ni maprofesa, wengine ni walimu.
That's not. Yes. Na kinachoniuma wengi ni watu wazima. Sasa mnawaza yani how yeah.
Nimelia sana yani. Yaani ndio maana nakwambia kuna baba wa mtu yuko hapo ana familia yake, kuna mama wa mtu yuko hapo ana familia, mwingine katoka chuo kamaliza amechukua degree yake, mwingine sio ana PhD, mwingine ana masters, amekaa hapo anasubiri bilioni 8 kwa anasubiri milioni 800 kwa koini moja tarehe 20.
Ndio. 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 Yes. Na kuna watu wana PhD za finance wapo wana support. So sad.
Mbona leo? Oh, tusikitike mwanangu.
Wakina Kasongo. Yaani kweli.
Kwa hiyo haki ya Mungu. Hii itakuwa ni hatari sana. Anyway, jamani tukutane tarehe 20.
Yes. Jamani.
Kwa wale wote ambao mnapenda kututukana, kusema vibaya, tutakuwa live ili tuwaoneshe kwamba knowledge is powerful more than faith.
Yes, tutakuwepo live hapa hapa DNHQ. Yes, hapa hapa HQ tutakuwepo. Yes. Yes.
Yaani faith huwa inakuja baada ya knowledge.
Yes.
Kwa hiyo tarehe 20 ile siku mtakao kuwa mabilionea, sisi tutakuwa live hapa kuweza kuwa celebrate na kuwashangilia bwana.
Yes, kabisa.
Mkanunue beach plot, mkanunue mabrabas, mkanunue ma Maybach, majiwagon na kadhalika.
Yes.
Sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kuwashangilia.
Mapioneer waje tukate keki hapo ofisini. Keki ya open mainnet.
Hello. Bwana, usisahau kusubscribe. Tulikuwa hapa katika soga zetu za DienaAcademy, so make sure una subscribe na kuendelea kutufollow na pia kuendelea kupata a reasonable knowledge kwa ajili ya kusaidia kuwa na proper and professional engagement katika ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, ukaacha kuwa na imani zisizo na matumaini, ukafocus kwenye knowledge ambazo zina logic zikuletee facts.
Yeah. Yeah. Yes.
Tupo hapo.
Yeah.
Tukutane next week.
I say asante.